Lakini kulikuwako na wakati in the last term, hata hiyo 200,000 yangu ma MCAs walikuwako wananifata, wananiambia, "Mama, tusaidie," kwa sababu things were not working in the county. That is so true. Sahii governor, honestly, Mungu ndio amekuleta na Mungu akuweke na ufanye kazi yako vile unaendelea. Kusikia, kulikuwako na wakati naingia kwa mashule, wajua Kenya iliwekwa middle income, ikasemekana hii World Food Program ya kulisha watoto kwa shule wapate uji isimame. Watoto walipata shida. Kulikuwako na wazazi, ukienda kwa shule kuna mzazi ambaye amelipa mtoto wake ataingia kule. Kuna mzazi ambao amemtuma mtoto wake na box yake ya chakula, na kuna ule ambao mtoto ametoka nyumbani 6 o'clock, atakaa shule mpaka 3 o'clock na hana kitu ya kukula. Hapo kulikuwa kuna discrimination kubwa sana. Hii program yako governor ya kulisha watoto, haki lazima pia, ndio tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Mama Dago, tukasema CNN Awards wa wale watu ambao wamefanya kitu mzuri, lazima muingie hapo. Hiyo CNN Awards, Changing Lives, kwa sababu mumesaidia sana. Ile kitu mi nataka kuomba tafadhali, saa ile kila kitu imeenda vizuri na tumelisha public schools, tukumbuke pia kuna community schools na kuna faith based schools. Hapo ndio watoto ambao hawawezi kuingia public schools wameenda na hawana chakula pia hao, na watoto wote ni wetu. Hata upande wa sanitary towels, saa ile wanapeana ya community, ya public schools, tunasema na hawa wasichana ambao wako community schools, hawa wasichana ambao wako kwa public faith based schools, lazima nchi yetu, constitution yetu inasema not to discriminate. Mimi nikisimama hapa, governor amenisaidia na bursaries 10 na nimeshukuru, lakini nikisikia MCA amepata 1000, haki governor, wajua, mimi ni mama county. So nataka unisaidie kwa sababu kuna watoto wengi out there ambao hawajapata pesa ya kuenda shule. So tunataka kusaidiana na kufanya kazi. Ile amani ambayo tuko nayo Kenya yetu, let us not take it for granted. Tuna vile kuna vita around us na duniani nzima. Tuweke Mungu mbele, tuweke unity mbele, tuwe na hiyo peace. Alafu wamama, gavana amewalipia scholarship, watoto wataenda wasome, lakini si musiende kuongeza wengine. Kama hapo umekwama na huyo gavana amekulipia, tafadhali usiende kucheza kwa blanketi. Cheza kwa blanketi kwa sababu baridi imeingia, lakini tafadhali usiweke mtoto mwingine. Fanya family planning, tupime kizazi ili ile population ambayo tuko nayo sasa tuweze kuichunga vizuri. Unaweza kucheza game bila kupata mtoto mwingine, alafu unaekea gavana gharama zaidi na kutafuta pesa, atasema ushuru. Akisema ushuru tutakuwa na shida zaidi, eh? So tafadhali, let us do family planning ili hao watoto ambao tumewazaa wamalize shule, waende university na juu yake wapate kazi. Asanteni governor, your deputy, your MCAs, your waziri. Kwanza wajua kitu kimoja governor, one thing I have to tell you, in the last government I didn't know any minister. This government of yours, the county government, hata kama ukichukua likizo, the county will run. You have got the best ministers I have ever seen. Hawa watapanda juu waende kwa executive in the future because they are very, very effective. Na hiyo safe house yetu ambao tunajenga, governor, the safe house that we are building, it will be our legacy project. We should be launching the SGBV units in the police stations. What we have to do, we come together. Siasa imeisha, tukuje pamoja, tufanye kazi, tujenge Kenya ili tuende mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.